Leo tumetembelea eneo la Kisakasaka ambalo linajengwa maeneo ya kuwekea karantini mifugo. Kwa hiyo eneo hili la karantini makusudio yake ni kuweka karantini ya ng'ombe wale wanaoletwa kwa ajili ya kuchinjwa, mbuzi, kondoo na mifugo mingine ambayo inahitajika kuwekwa karantini ndani ya eneo hili. Kama tunavyojua, Kisakasaka ni eneo la muda mrefu linalotumika Zanzibar kama ni sehemu ya kushushia wanyama pamoja na kuchinjia. Kwa hiyo serikali yetu ya awamu ya nane kwa maksudi imeamua kuboresha maeneo haya. Tumeona kuna changamoto na tumetoa maelekezo kwa wakandarasi wetu, kwanza wafanye hii kazi iende imalize kwa wakati. Mmoja wapo ni kuongeza wafanyakazi katika eneo hili, lakini vile vile na kuongeza vifaa kwa ajili ya kumalizia hii kazi kwa wakati. Lakini mbali na hilo pia tumeona kuna changamoto za maeneo ya ardhi ambayo tayari yameshavamiwa. Kwa hiyo kama wizara yetu tumeagiza wahusika wanaosimamia maeneo haya kwamba yale maeneo ambayo tunaweza kuombea hati yaombewe hati, lakini na yale maeneo ambayo yana migogoro basi imalizwe ili hili eneo lote lirudi kwenye wizara yetu ya kilimo chini ya idara ya mifugo, kwa sababu tunajua kwenye chinjio tunakwenda kuwekeza pale. Kwa hiyo tunapotafuta mwekezaji lazima na mazingira yanayozunguka ile sehemu tunayowekeza yaendane na kazi inayofanyika pale, kwa sababu ni kinyume nyume kuwa na machinjio halafu chini ya machinjio kuna makazi ya watu, kwa sababu tunajua kuna milipuko ya maradhi tofauti ambayo inatokana na mifugo. Sasa ikitokea kesi kama zile, atakaye kuja kuwajibika ni yule mwekezaji. Kwa hiyo tutoe ushauri kwa wote kwanza wanaotumia maeneo haya ya karibu ya machinjio, moja, kuzuia uuzaji wa viwanja, kwa sababu haya maeneo ni ya serikali na yako chini ya Wizara ya Kilimo. Lakini na wale wanaonunua wasiendeleze makazi katika maeneo haya, kwa sababu hayataendana na kazi ambayo inakuja kufanyika hapa ya ushushaji na uchinjaji wa mifugo.
Mimi naitwa Engineer Emmanuel Kamtwela kutoka kwenye kampuni United Ram Construction. Kama tulivyosema kwamba kutokana na maelekezo tuliyopata ya Mheshimiwa Naibu Waziri na kama changamoto tulipata hapo siku za awali kwamba fedha kidogo zilichelewa, na sasa madamu fedha zimeshapatikana, sisi tumesha kwenda kujipanga na tunaendelea na mradi kama ilivyo, lakini changamoto tulionayo ni ndogo tu, kwa sababu ndio sasa tumerudi kwenye site. Sasa ndio tumerudi kwenye site na maelekezo tuliyopewa tutakwenda kuwafanyia kazi. Nafikiri tutaenda vizuri na tutafanya kazi kwa muda uliopangwa.
Kwa jina naitwa Shazaharan Mohamed, mkurugenzi idara ya maendeleo ya mifugo. Kwa kweli nimefurahika na hii ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri na washauri hii miundombinu tunayojenga ya hapa Karantini itakuwa miundombinu bora ya kuangalia afya ya wanyama wanaotoka kutoka nje ya Zanzibar, na pia waitunze hii miundombinu iliyopo hapa ili tufanye kazi kwa ufanisi ya uchunguzi wa wanyama wanaoingia hapa Zanzibar kwa kujikinga na au kudhibiti maradhi ya mifugo yasisambae hapa nchini kwetu yakaleta madhara kwa afya za binadamu pia kwa na wanyama kwa jumla.